Safari ya mwisho ya rais mstaafu hayati Daniel Toroitich Arap Moi kuondoka Nairobi ilianza saa 1 asubuhi kuelekea uwanja wa ndege, kisha akasafirishwa kwa ndege kutoka uwanja wa Wilson hadi Kabarak ambako maombi ya mwisho yamefanyika katika uwanja wa shule ya upili ya Kabarak, wananchi wakifika kuanzia saa 8 usiku tayari kukaribisha mwili wa mzee Moi.
Mzee Moi akaniita akasema, "Bishop, naona safari yangu ya kwenda mbinguni imeanza, uniombee." So he was so prepared. He knew death. That is Mzee Moi. He was so prepared. And he used to tell us from the Bible, as I read to you yesterday, for we are aliens and pilgrims before you, as were all our fathers. Our days on earth are as a shadow.
We celebrate his life. We want to send him as a hero of our country. And he was also a Christian, and he has also been mourned as a true Christian. But it would not be right, because you saw when they went to Lancaster House, he went there wearing a monkey skin, walking there, and the Wazungus looked at them and they looked strange with Jaramogi. And therefore, as we say bye to Nyayo, must send him off as a true African and say, Yawa paruru lo, lo wangetek, yawa paruru lo, lo wangetek. E woi, gimichamo e mari, gimodong to kirkigen. E woi, gimichamo e mari, gimodong to kirkigen. Choge joy, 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 joy.
Kiongozi wa nchi Uhuru Kenyatta akisoma kumbukumbu za mzee Moi ameahidi kuendeleza kazi za Moi na miradi aliyokuwa nayo kijijini Sacho na pia kuitaka familia ya Moi kusalia na umoja kama ilivyokuwa mapenzi ya Moi.
And with a wealth of opportunities available to him, but true to the spirits of public service and commitment to helping others achieve their full potential, he chose to become a teacher. Naturally, the future president of the Republic of Kenya excelled in that role, rising to the rank of a headmaster in very short order, while also embedding his lifelong passion for education.
Alifariki tarehe 4 Jumanne na leo tarehe 12 Jumatano mwili wa Moi unazikwa hapa katika kijiji cha Sacho, eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru.